Lengo la ziara hii ni kuja kukagua miradi ya sekta ya elimu ambapo tumeshuhudia katika shule hii mwaka huu wa fedha tumeweza kupokea hela nyingi, tukianza na milioni 63 kwa ajili ya kujenga madarasa mawili lakini na vyoo 12. Lakini baadaye tena tumepokea shilingi milioni 46 ambazo pia tumejenga madarasa mawili na vyoo 6. Kwa hiyo hapa tunazo zaidi ya milioni 100 zimeingia katika shule hii. Shule ambayo huenda sisi wenyewe wa kata ya Iboni au kijiji cha Chemchem tungeambiwa tujichangishe tujenge. Hiyo tungejenga, tungetumia miaka mingapi?
20 au 30.
Kulipata milioni 100 kwa hela zetu, mwenzetu lazima miaka 20 mpaka, lakini serikali ikasema hapana, hawa wananchi jamani wanayo majukumu mengine mengi, hebu sisi tuwekeze hapo kwenye madarasa na vyoo ili wao wafanye kazi moja kubwa, wafanye kazi ya kuhakikisha watoto wanakuja shuleni. Serikali oye! Hayo ni mambo makubwa ambayo kwa historia ya miaka mingi kwa kweli hatujayaona, lakini wote ni mashahidi hapa. Mwaka jana tumekuja na Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango kuja kuzindua bweni hizi kwa ajili ya watoto wa mahitaji maalum. Wale wanawake wenzangu ambao wamepata watoto wa namna hiyo sasa hivi wana raha. Anamleta mtoto akae hapa, mtoto kaekewa watu wa kumtunza, mtoto atapata elimu kama walivyo watoto wengine. Kwa yule hofu tulikuwa tunauliza wanawake wengine, kwa nini alikuwa hajaenda shule? Anasema sasa huyu kila siku asubuhi ningetakiwa nimbebe nimlete, mchana sijui jioni nikamrudishe. Hii kazi huo muda nilikuwa sina, kwa hiyo nikaamua nikae naye nyumbani. Mwingine anakuambia mtoto ni mkubwa sasa mzito kumbeba siwezi, na yeye mwenyewe hatembei. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi. Kwa wako watoto ambao wana haki ya kupata elimu kama ambavyo sheria ya mtoto inasema, lakini hawakuweza kupata elimu kwa sababu ya mazingira kutowaruhusu kupata elimu. Lakini kwa kuanzisha shule hiyo nilikuwa naendelea kupata taarifa kuwa bado wako watoto wengi wanaendelea kupata elimu. Lakini naomba nitoe shime kwa kutumia hadhira hii kuwa bado nafasi za shule hii zipo. Kwa hiyo wazazi wote ambao wana watoto wenye mahitaji maalum watumie fursa hiyo ya kuleta watoto shule hapa, wanatunzwa hapa, wanalala hapa. Mzazi anapata muda wa kufanya shughuli nyingine za kiuchumi mpaka mtoto anapofunga shule. Kwa hii ni fursa imewekwa kwa ajili ya Watanzania.